أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Alhamdulillah haqa hamdi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Kabairu Dhunub, madhambi makubwa.
إذا برز العباد
Leo tukipenda kukumbushana dhambi kubwa miongoni mwa madhambi yaliyoharamishwa nayo ni qat'u rahim, ni kukata uzao ama kukata ujamaa. Na qat'u rahim kinyume chake ni silatu rahim, ni kuunga ule uzao. Jambo la kwanza ni muhimu tufahamu man humul arham, ni watu gani ambao kwamba wanahesabika kama jamaa. Katika daraja ya kwanza kabisa ni alwalidan, ni wazazi, manake baba na mama. A'la maratib sila, ni maratib ama ni stage kuu ya kwanza kabisa, manake inatarajiwa kuwa mtu anakuwa na uhusiano mzuri kati yake na babake na mamake, na anafanya kheri ya kila aina, anawasiliana nao, anawafanyia ihsan na kadhalika. Alafu kuna al-ajdad na mababu na kina nyanya, na kuna watoto manake wa kiume, watoto wa kike, dada na ndugu wa kiume, kuna mashangazi na kadhalika. Manake hiyo ndio line manake ya kwanza kabisa. Na mal muradu bi silati rahim, ni tukizungumza kuwa kuunga uzao tunamaanisha nini, ama Uislamu unataka tufanye kitu gani? Kuwa ni al-ihsan ilaihim, ni kuwafanyia wema wale watu ambao kwamba tuliowataja, kuwafanyia ziara. Na sasa hivi tunajua kuwa namna ya kufanyia na ziara, kutembeleana, mawasiliano yamekuwa ni rahisi. Leo tuna technology ya social media, hata kama watu watakuwa mbali, kwa hivyo imerahisishwa sasa hivi kwa kupitia kwa social media. Kwa hivyo jambo limefanya ni rahisi, kwa hivyo lazima tujikakamue kuwa na mahusiano mazuri. Wa musaadatuhum inda alhaja, na pia silatu rahim inahesabika kuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikia ukawa na uwezo, umewajibika wewe kuwasaidia hao watu ambao kwamba wanahusiana na wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alimesisitiza kuwa unapotoa sadaka unajaribu kutafuta mtu ambaye kwamba yuko karibu, aidha ni babu yako, ni dada yako na wengine wanatoa sadaka, kwa sababu inakuwa ina faida mbili. Faida ya kwanza ni sadaka, faida ya pili ni silatu rahim, ni kuunga manake uzao. Kwa hivyo Uislamu umesisitiza sana watu kuunga uzao, watu kuwa kitu kimoja, watu kupendana na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi, anatuambia la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mtu ambaye kwamba amejiweka mbali na watu wake, amekata manake ule uhusiano. Kwa haraka haraka pia tukipenda kukumbushana al-asbab al-muaddiya ila qat'i rahim, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanachangia, zile factors ambazo zinachangia zaidi watu mahusiano kuharibika. Jambo la kwanza kabisa ambapo kwamba sasa hivi ni muhimu kila mtu aliangalie jambo hilo, alifanyie tathmini katika mustawa wa community, mustawa wa family na kadhalika. Jambo la kwanza ni alwiratha, urathi. Utakuta familia nyingi sasa hivi zimeanguka, watu wametengana kwa sababu ya urathi. Kwa sababu na sababu kubwa inayofanya hivi, kwa jambo la kwanza ni taakhir, ni kuchelewesha ule urathi. Utakuta Uislamu umeamrisha kuwa atakapofariki mtu ni wajibu ule urathi ugawanywe, uelezewe vile utakavyokuwa, kwa sababu kila muda utakavyokuwa mambo yanazidi kuwa mazito. Kwa hivyo utakuta leo ndugu watakuwa hawazungumzi, kina dada hawazungumzi, mababu hawazungumzi, mababa, mababu na kadhalika, mashangazi kadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uiratha. Kwa hivyo hili ni jambo lilichangia sana katika kuvunja mahusiano, kwa sababu baadhi ya watu wameona kuwa wamedhulumika na wanaona kuwa hawahitaji tena kuwa na uhusiano na watu kama hao. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu ambalo kwamba ni muhimu watu waliangalie, na itakapofikia kuwa kuna matatizo yametokea, lazima watu wakae chini, maanake watu waridhiane, wanasema compromise, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yameshatokea hayawezi kusuluhishwa. Kama mfano unakuta kama ni urathi ulikuwa ufanyike miaka 50 iliyopita, 60 iliyopita, lao utarudi nyuma utakuta kuwa matatizo yatakuwa mengi zaidi. Kwa hivyo ni watu wawe na maridhiano na uhuiano na maelewano ili wapate manake ya silatur rahim. Kwa hivyo silatur rahim ni wajib.
Watu kuwa kitu kimoja maadamu kuwa hakuna madhara ya kidunia au ya kiakhira. Tunajua kuwa tuko katika wakati mgumu na tunaishi na watu ambao kwamba wako na hali ngumu na akili ngumu na nafsi zimeharibika, nafsi zimechafuka. Kwa hivyo ikiwa wewe hakuna madhara ya kidunia, manake watu wawezi, wale ambao kwamba unahusiana nao, kwa kuhusiana nao na kuwaunga hautadhurika. Manake kuna watu ambao kwamba wanaweza ukawa pamoja na wao ukawa na kudhuru kwa kila njia, kwa kupitia sihir na kadhalik, basi hao unaweza kuwaepuka kwa kiasi kinachohitajika, lakini wewe manake utafanya ile sila kwa kiasi ambacho kama utakachoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi utakachoweza. Kwa hivyo silatur rahim, kuunga uzao ni katika jambo ni muhimu, na kinyume chake kukata ule uzao ni katika madhambi makubwa. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوز.